Chumba cha 500 ambacho uliniambia kuja kuchukua.
Yeah.
Kwa nini babangu?
Unajua nini mpenzi wangu? Ile 500,000 yako imenisaidia kwa mambo mengi sana. Mama yangu alikuwa anaumwa, nilikuwa na kipengele cha kodi, pia na mambo madogo madogo, yani ikiwemo chakula.
Hata usijali my love, kuwa na amani.
Mami, yani unavyonijali, unavyonithamini hadi najisikia aibu ujue. Naumiza kichwa nifanye nini ili kufikia thamani ya upendo wako kwangu.
Hata usijali my love jamani. Mimi unachonipa nacho sana kuliko hata hizo pesa ninazokupa. By the way, nina surprise yako. Sawa?
Yes.
Nataka nikutoe out tuende sehemu nzuri. Sawa? Tukale maisha.
Da.
Sawa babangu.
Unazidi kunipagawisha mke wangu.
Amna bwana.
Kweli. Ila unazidi kunipagawisha mpenzi wangu. Mimi sina cha kusema juu ya hilo. Nikiwa na wewe najihisi amani tu.
Jamani.
Nakupenda.
Nakupenda pia, hata sijali.
Zaki, utanitegemea mimi mpaka lini? Ule wewe, nile mimi. Nitafute pesa ya kodi. Baba, tafuta kazi basi. Hata ya zege tu. Mbona vijana wenzio wanafanya kazi ya zege? Unashindwa nini wewe?
Yusa, umenichoka? Umenichoka? Kwani sinisha kuambia kama kuna mchongo unaosikilizia? Nitapata pesa tu na nitakuhudumia vitu vyote unavyovitaka. Alafu haya mambo ambayo sio kuongelea hapa. Mambo ya kuongelea nyumbani.
Nimekuchoka bwana. Badilika basi. Biashara yenyewe ni hii. Maisha gani tunaoishi haya? Eh? Kimfano nikija kupata mimba, tutamlea vipi mtoto? Au mazingira gani tutakayomwekea?
Hayo mambo sio kuongelea hapa. Hayo mambo kuongelea nyumbani. Au unataka kuniaibisha? Eh? Hem, nipe ndizi nile hapo. Na usisahau kunipa jero la vocha.
Ama kweli ukipenda ua, penda na boga lake. Ila siku si nyingi nitakuchoka mimi.
Najua nyinyi ni ndugu zangu na mimi kuna jambo moja linanisumbua sana.
Jambo gani tena Abilo? Au kuhusu Melissa ni?
Sema kweli uweze kusaidika. Wewe ni mwanetu.
Kwa hiyo ndo mmemaliza au? Hivi haya maisha mpaka lini? Kila siku najizisha wewe tu.
Kusema kweli nyinyi ndio familia yangu iliyobakia. Na kiukweli nikiwa na Melissa haswa kwenye kufanya mapenzi huwaga naenda raundi nyingi sana. Lakini ni tofauti na mke wangu nyumbani. Nakuwa nashindwa, napiga raundi moja tu. Yaani hii hali inanitesa sana. Sana.
Abi, hapo unahitaji msaada mkubwa sana ndugu yangu. Kwa sababu hilo swala la kuchekea. Au unasemaje Madola?
Kweli. Hiyo unahitaji usaidike. Kwa sababu wanaume wengi sana tukianza kucheti nje, mara nyingi sana tunakuwa tunajisahau. Hatuperform kama vile ilivyokuwa kwa wake zetu. Lakini unaweza ukaniambia labda ni lini mara mwisho umempelekea mwanamke wako zawadi?
Hapana, sikumbuki. Sikumbuki mara mwisho ni lini kabisa.
Hilo ni tatizo, tatizo sana. Kwa sababu haya mambo huwa ni wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe ndio unaweza ukayasababisha. Wewe ndio unayasababisha, hakuna mtu mwingine. Labda pia nakumbuka ni juzi sijui umeniambia kwamba umeleta houseboy.
Ni kweli mimi, lakini mimi sijataka. Wife ndo ameforce masuala ya houseboy.
Abi, hapo unaposema kwamba kila siku unapiga chuma moja moja. Bro, unabidi utulize kichwa na ufikirie kwa kina. Ikiwezekana chumbani kwako ufunge CCTV kamera. Au ikiwezekana pia nyumba nzima wewe ufunge kamera.
Sasa mfano hiyo CCTV inakuwa ni ya nini? Maana yake huyu ndugu yetu, afu CCTV ipo kwa ajili ya kunasa wezi na vitu kibao. Labda ni kipi unahisi kwa huyu bwana huko nyumbani kwake?
Mimi kwa utazamo wangu nahisi kuna kitu.
Kwa sababu chuma hizo anazopiga anapiga huyu. Hizo chuma chache.
Abi, hebu ngoja afanye hivyo ninavyomwambia.
Labda iwe hivyo, lakini unajua hapa tumekaa sio kwa ajili ya nani ya matatizo yetu. Unaonaje tunywe tu? Tunywe kwanza.
Naona mwenzangu umezidi kunawiri. Uturuki kumekupendeza.
Asante shoga yangu. Vipi wewe? Na mbona unaishi mazingira haya? Sijakuzoea hivi shoga yangu.
Nimeamua kutulia tu rafiki yangu. Kwa maana ilibaki kidogo tu mwenzio hivi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nilipata danga la Kiarabu. Hilo danga mama lina hela.
We.
Likanipaga $500. Nafika kwake akanifungulia mimbwa miwili. Akasema nifanye nayo mapenzi.
Toba.
We. Si nikajifanya nimezimia. Yaani hiyo ndio ilikuwa pona pona yangu. Yaani singekuwa vile sijui ingekuwaje, sijui.
Pole sana mpenzi. Kwa sasa hivi unafanya kazi gani?
Debora.
Mimi kudanga nimeacha. Nimeacha kabisa. Nimeamua niishi na mume wangu. Mume wangu ananipenda sana, sana. Hata mimi nampenda sana. Yaani kiufupi tunapendana mno. Oh my love, karibu. Karibu. Karibu.
Vipi, unaendeleaje?
Kidogo niko sawa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Love. Huyo hapa rafiki yangu. Anaitwa Debora. Debora.
Abe.
Huyo hapa ndo mume wangu.
Asante. Unajua sana kuchagua. Ni mzuri, anavutia.
Ushaanza masiala yako.
Hamna, ni mzuri.
Mke wangu. Nimechoka sana. Naomba niende ndani nikapumzike. Shemeji, jisikie uko nyumbani.
Abe. Asante.
Naweza kukusaidia? Pamoja naye.
Utaingia nacho mwenyewe.
Pamoja naye.
Mwenyewe. Karibu mpaka nyumbani.
Bie mwanangu tupie.
Safi.
Bora. Sikia nikwambie mwanangu, kitambo sana kufukuzia afu design kama unielewi au mimi sio Mnyamwezi, eh? Sio some boy.
Sikia nikwambie Zaki.
Yeah.
Hizo siasa zako waga simaindi. Sawa? Wewe sema unashinda wapi twende tukamalizane. Mchezo pesa.
Woo!
Na hiyo mistari yako unaweza ukampelekea Raiza au Istukizi. Mimi nahitaji pesa.
Ah. Yaani unamaanisha unataka kuniuzia utamu? Wakati lana napata wote. Ah, umejiuza Uturuki umeona haijatosha. Unakuja kutuzia na sisi Bongo. Sikia nikwambie Debora. Sio Nyamwezi. Hatunwagi nyepumbovu.
Yeah. Ningekuwa mbovu ungenisimamisha. Fala wewe. Alafu sikia nikwambie, sitakagi mazoea na watoto wa mama. Umeelewa vizuri eh?
Fizo. Njoo mwanangu.
Kama kawa.
Bora nilivyokuona mwanangu. Fizo. Kuna jambo nataka tuzungumze kwa umakini sana mwanangu. Ila kama nitakukwaza au nitakukosea, I'm sorry.
Kitu gani hicho kaka? Mimi wa kiume mwenzako, twende kwenye pointi.
Unajua mwanangu, hapa mjini ili uishi, ujanja utakuwa uwe mwingi sana. Fizo, maisha yetu ni magumu, ila ya kwako yamezidi mwanangu.
Unajua Beka unazingua. Maisha yangu mimi kama magumu yanakuhusu nini? Twende kwenye pointi kuhusu maisha yangu yamekuwa magumu, hayo achana nayo. Wewe twende tu kwenye pointi, kuna issue gani ambayo umeniitia?
Okay, fine. Kuna jimama limekuelewa. Linaitwa Mama Ombeni. Kama una shida na pesa, niambie nikaliseti, tuishi mjini vizuri hapa. Ila kama unajifanya unakaza, kaza, mchongo ndo huo.
Beka, unajua mimi nakuheshimu sana. Wewe unafahamu mimi naishi na mwanamke na unajua jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Kwa nini unataka kuniharibia kwenye mahusiano yangu? Sikia Beka, Kama mchongo ndio huo ulioniitia, pita kushoto, fanya mambo yako. Kila mtu afanye maisha yake.
Baridi Kinyamwezi. Ila umchongo utakuja kunitafuta kwa gharama kubwa sana.
Nyamiti, haya maisha unayoishi sio maisha mpenzi. Kwani tusiingie tena mjini? Sasa hivi tuenze tu Masaki tukajiuze.
Debora, kama huna la kuongea samani sana, unaweza kuondoka.
Nyamiti,
Nishakwambia mimi nampenda sana mume wangu na siwezi kumwacha kwa ajili ya ushauri wako wa kipuuzi. Siwezi Debora, siwezi. Hivi unataka niongee nini Debora ukanielewa? Unataka niongee vipi?
Nyamiti, umechoka sana. Na hivi hauna mimba. Hivi ukibeba mimba si utatisha watu wewe? Si utakuwa kituko? Si utatisha watu?
Ah, naomba uondoke.
Sawa, mimi naondoka.
Debora, naomba uondoke.
Naondoka, lakini ushauri wangu naomba ufanyie kazi.
Ah, ondoka.
Nakupenda sana rafiki yangu.
Sawa.
Fizo.
Naam.
Nimekuja hapa na mambo haya mawili. Jambo la kwanza, nahitaji urudi nyumbani uendelee kufanya kazi na nitakulipa kama kawaida. Na jambo la pili, nafahamu unajua kila kitu kilichotokea ile siku ya tukio, na endapo nikisikia hii siri imevuja sehemu yoyote, basi jua kitakukuta kilichomkuta Nora. Chaguo ni lako, urudi nyumbani uendelee kufanya kazi au nikufanyie kitu kilichomtokea Nora. Nadhani umenielewa.